Ai, bado beef ya Toxic LYRIKALI na Mr. Right inaendelea na inachosha buda. Watu wangu ni aje? Beef bado inaendelea msee. So Mr. Right ameamua ni kaende kaende. Na ni ngori sana kuona mtu anataka kutrend na mabeef buda jo. So kapa nikupeleke na rada. Hii beef imeanza aje tena ingine na itachukua mkondo gani mpya buda jo. Kumbuka ni KENNEDY STORYTELLER hapa hivi na I am back with another amazing video. So make sure umesubscribe, umelike na umeshare hii video buda. Tuingie kwa story, si tuingie kwa story. Over the days of the weeks of the months kumekuwa na beef ya Toxic LYRIKALI na BURUKLN boyz. So ni Mr. Right na Aje Buruklyn buda jo, unaelewa. Na sasa beef tukaona imeenda hivyo, imeturn ni kama imetulia, imeisha msee. Mr. Right ameanzisha beef ingine buda jo. Haya, kuna comment hapa hivi bana jo, ilikuwa imeandikwa msee. Alikuwa ameulizwa kama bado hatoi ma diss tracks, akasema hivi, akasema wacha Ramadhan iishe tuongeze gia. Ni kumaanisha kuna kitu Mr. Right alikuwa amefanya nini, wameplania Toxic LYRIKALI buda jo. So jana Mr. Right walidrop nini? Jana walidrop diss track ingine, na hiyo diss track iko aimed at Toxic LYRIKALI buda jo. So diss track iko hivi buda jo. Inasema hivi bana, kwa mastanza zingine ama kwa lyrics zingine inasema hivi ati paka sasa huyu ni Mr. Right alikuwa ameandika kwa Instagram yake, akaandika hivi paka lip gloss, ni hii lip gloss ya kuwet nini, ya kuwet lips, ati paka lip gloss umekauka nani. Then ingine akapost akasema hivi, mimi ni warrior, wanaboronja sana, tukipatana wanajifanya mamorio, mi ni wa East na sikutambui morio. Unaona, bado Toxic amenyamaza msee. So watu wanashangaa bana jo, kwani kunaenda aje? Huyu jamaa anaitwa Murugwash akakuja akawaambia bana, si ati nini, sisi hata masenke zetu ni zile za nini, masenke zetu ni zile ziko juu juu msee. Kama mmeshindwa na ngoma nyingi, yani ukulima msee. Pia nani akamjibu huyu nani J-Lo 35 Bricks akamjibu akasema, ai, ati msanii apake lip gloss, kwani mnataka kumkiss? Mnataka kumkiss buda jo. Beef zinaendelea msee, nakwambia Toxic na Mr. Right. Kwanza Mr. Right anakuwa na mudomo sana, unaona? So mimi nashangaa Toxic atanyamaza tu ama ataendelea kwa sababu hiyo ngoma hiyo diss track ukisikiza msee, hey, hiyo bana Toxic amechambwa buda na ni ngori sana. Unajua mtu anachambana na nini? Hii ni kumaanisha kama hakuna diss tracks na kama hutaki beef na mtu, ni kumaanisha bado unarudi choche, unarudi huko East na unasahaulika, kwa sababu before Toxic akuja anzisha hii beef yake na kina Mr. BURUKLN boyz, hawa watu tulikuwa tushaanza kuwasahau kwa sababu mangoma hakuwa wanatoa mangoma msee. Hata wakitoa ngoma ziko zina trend buda jo, so sijui vile inaendelea msee. Unaona? Right now Toxic bado hajajibu. Na unajua Toxic sasa hata ni kama hatafai kujibu kwa sababu unajua nilikwambia Toxic LYRIKALI ako na nini? Ako na concert Qatar buda, April, 9th of April ako na concert pale Qatar. So sasa ni kama na anajipanga mzee na anajua pale hivyo ataenda lazima atawakilisha. Na pale lazima atawachamba venye inafaa mzee. Kwani unasema nini buda? So mimi nauliza, hebu niambie venye umesikiza hiyo diss track, unadhania Toxic anafaa kuwatolea pia diss track ama unaonaje? Kwa sababu juzi Toxic ametoa ngoma Toxic LYRIKALI inaitwa Jaja na nimejaja whatever, na hiyo ngoma watu wengi wamesema bana iko chini mzee. Though pia nimesikiza na iko chini kidogo. Unajua kama fan lazima uongee kitu nzuri iko nzuri, kitu mbaya iko mbaya. Na hiyo Jaja pia ni kama ngoma inaibwa Jaja ni kama somehow hajafika zile zingine ameiba hapo nyuma kidogo, but hiyo sio point, lakini ni kumaanisha unajua kila msanii lazima kuna venye inatoa ngoma ingine, like zingine zitakuwa ni za si like ziko fiti na mafans, lakini tunasema Toxic bana asinyamaze tena. Na akona masupporters, Toxic na akona masupporters. Unajua Mr. Right, nikwambie kitu moja. Mr. Right na BURUKLN boyz ndio ni wase wanaimbaga drill vizuri, hata ni wase wako juu sana kwa drills, lakini sasa mimi siwatambui kushinda hata Wakadinali. Unajua Wakadinali wako juu sana. Unajua sijui kama kuna watu wanaweza shindana na Wakadinali kwa drills buda. Though pia BURUKLN boyz wanaimba nzuri, lakini bana ni kama talent, ni kama bana career inaisha.
Sababu kama yeye kila siku ni diss track, kumaanisha career yako bana jo iko somehow inaenda ikiisha buda jo. So sidhani unadhani aje. Hebu kwanza before tumalize hii video, uniambie unadhani aje hapa kwa comment section. Hii beef siku itaisha kwa sababu lazima itaisha siku moja. Unajua nani atafika pale mwisho, pale finish line? Nani atakuwa winner pale mwisho? Juu mimi unajua hatujui nani atakuwa mwisho kwa sababu pia Toxic maybe anaandalia kitu nono buda. Maybe anaandalia kitu kingine mwecheche, unasema aje? Unasema aje? Lakini unajua kuambia msanii mwenzako kwanza jamaa ati apake lip gloss amekauka mdomo. Hiyo ni ukweli, kuna nataka kumkiss bana jo. Wanataka kumkula msee. Nyinyi mna promote gayism bana Kenya, kwani iko nini? Unajua tuongeani tu kweli. Ah, see bana wewe, kwani hamko straight buda? Ai, si tu hapa unajua kitu unajua. Unaona hadi Mr. Right na akina BURUKLN Boyz wote akina Aje. Wakiwa wanajifichaga wakiwa peke yao wanasema mboka doba. Mboka doba ako juu buda juu. Hebu nimekwambia kitu moja. Unajua Mr. Right na ama BURUKLN Boyz wamekuwa kwa game for years. Toxic amekuja juzi. Amewa overtake kila kitu kwa views, kwa listeners, kwa subscribers. Ameovertake ni kumaanisha na jamaa kwa kimansolo msee. Kwani iko nini? Niambie opinion yako hapo kwa comment section na ukumbuke kusubscribe na kulike video. KENNEDY Storyteller signing out.